Samia anafanya kazi njema. Tunaomba uchukue taarifa yetu ya wilaya ya Serengeti kumpa pongezi mama yetu mpendwa kwa namna ambavyo anafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Ndugu makamu, niendelee kukaribisha katika wilaya ya Serengeti. Wilaya ya Serengeti ni salama kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Chama tuko imara na unaona viongozi wa chama walivyong'aa. Nina imani kwa namna ya kipekee uchaguzi wetu huu unaokuja wa 24 wa serikali za mitaa na serikali kuu 2025, naomba nikuhakikishie tutashinda kwa kishindo.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulishafanya mikutano mingi na vikao mbalimbali vya kuhamasishana kwamba 2024 tunaingia kwenye uchaguzi. Makamu Mheshimiwa Mwenyekiti, na kueleza kabisa kwamba tumejipanga vizuri, mimi na wenyeviti wangu wa wilaya, kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo, kuhakikisha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara na sisi tuonekane kwa mama vizuri. Mwanasiasa uwezo kumpa maneno, mwanasiasa ni kumpa kura. Kwa mama sisi tutampongeza kwa kura atakazopata kwenye vitu vya vitongoji na vijiji. Kwa hiyo karibu sana kwenye kikao hiki uweze kuzungumza na viongozi hawa, wana nia kabisa kusikiliza.
Leo hii nimeona nifanye ziara ya kukutana na halmashauri zote za chama za wilaya zote za mkoa wa Mara, kwa sababu mimi ni mlezi, na vile vile nikiwa mlezi nataka kujua hali halisi ya chama mkoa huu. Nimefurahi kuona kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa huu na hasa Serengeti kuna utulivu mzuri. Serengeti kuna ushirikiano kati ya chama na serikali, kati ya chama na halmashauri. Nataka nimpongeze mwenyekiti wa chama kwa uongozi wako mzuri na kamati yako ya siasa ya wilaya. Nawapongeza sana wajumbe wa halmashauri kuu kwa kazi nzuri mnayofanya, wenyeviti wa kata na makatibu wenu wa jumuiya, wenyeviti wa jumuiya mbalimbali, wa matawi, mabalozi, wanafanya kazi nzuri. Chama chetu kina muundo kinatoka chini hadi juu. Hii miundo ikifanya kazi vizuri, ikashikamana, hiki chama kinakuwa na nguvu, hiki chama kinaaminika na kukubalika. Tusiposhikamana inakuwa tatizo. Lakini hiki chama vile vile kinaendeshwa na utaratibu. Hiki chama kina katiba, tuna wajibu wa kufuata katiba. Katika vyama vichache sana duniani vina maandishi mengi. Mimi ninavijua vyama vitatu duniani, kimojawapo ni Chama cha Mapinduzi. Tuna katiba nzuri sana. Ukitoka nje ya katiba umeharibu. Ukiishi ndani ya katiba utakuwa umefanya kazi yako vizuri sana. Lakini tuna kanuni, na tuna kanuni kwa kila jambo. Kuna kanuni za uchaguzi ndani ya chama, tuna kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola kama hivi vya mwaka huu, kuchagua wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa, na wabunge na rais. Halafu tuna kanuni za maadili, nazo zipo, zinazotulinda tusiende nje ya mambo ambayo hayaruhusiwi. Serengeti ikiongozwa na mwenyekiti wenu na kamati ya siasa ya wilaya, kwa namna mlivyoshikamana, na naona kuna kila dalili kwamba uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi mzuri. Kweli si kweli? Na ili kipate ushindi mzuri, kitu cha kwanza kabisa Lazima mtende haki. Jengwa kweli si kweli? Barabara zinajengwa na huduma mbalimbali zimeweza kufanyika, na shule hizi kwa mara ya kwanza zinajengwa bila michango.
Niende moja kwa moja kwa mazingira ambayo yana utata kwenye chama chetu. Ndugu makamu, tunayo mazingira kati ya kwenye mipaka ya TANAPA, SENAPA na wananchi wanaoishi kando kando. Mazingira yake si rafiki. Aidha kuna matengenezo ya kutengeneza migogoro au kwa makusudi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba hili swala limeleta utata kwa muda mrefu.
Kwenye kata yangu ya Mbalimbali, Mheshimiwa Kalemani wakati ule akiwa waziri wa nishati na madini, waziri wa nishati alitoa ahadi ya kupeleka umeme kwenye kitongoji kimoja kinaitwa Gukyonyo, na ahadi hiyo akaahidi kwamba ingetekelezwa ndani ya mwaka wa 22/23 wakati anazindua mradi wa REA ndani ya mkoa wa Mara, lakini hadi leo hakuna kinachoendelea. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, naomba hili la viongozi wanapotoa ahadi zitekelezwe kupitia kwenye chama chetu. Lakini lingine, naomba niongeze sehemu ya miradi ya TARURA. Kwenye miradi hii ya TARURA barabara zetu zimeharibika vya kutosha.
Nimesimama hapa kwanza nianze na jambo la shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi zote zinazoendelea na hasa kwa kipindi hiki kigumu tunachokwenda kwenye uchaguzi, tumeona ameshusha silaha. Tunaomba upeleke salamu. Tunashukuru sisi madiwani kwa sababu tumesaidiwa kwa hizo pikipiki zilizoingia kwenye kata zote.
TARURA wamekuwa wakitupa taarifa kwa maandishi na wamekuwa wakileta katika mabaraza yetu, na tumekuwa tukijadili hizo bajeti zao ambazo wanakuwa wameziwasilisha, na hata mwaka huu wamekwisha wasilisha. Lakini jambo ambalo nafikiri kwamba ni tatizo kubwa ni kwamba sisi katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti tuna mtandao mrefu sana wa barabara kuliko maeneo mengine yote katika mkoa wa Mara, maana tuna kilomita za mraba kama 971. Sasa ukiangalia bajeti ambayo watu tunapewa sasa hivi imeongezwa kidogo, iko kama bilioni 2.4. Sasa ukiangalia bilioni 2.4 2022, 23 na 23 24 imeendelea kubaki hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mtandao huo hata kama ukichukua kwa hesabu za haraka haraka ukagawanya, ukiangalia ni kweli ziko takwimu ambazo nafikiri nikikupa ni nyingi, lakini kila kata imejitahidi kuwa na maboma ambayo hayajaezekwa. Sasa yako mengine kwa sababu ya kuona wingi wake tukaona kwamba tuombe serikali itusaidie. Sasa tayari hayo maandiko yameshafanywa na tunachofanya sasa tunasubiri majibu.
Lakini kuna swala moja ambalo limezungumzwa kama na watu wanne wakilirudia, likihusiana na mahusiano kati ya hifadhi yetu ya taifa SENAPA pamoja na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala gumu na ni swala mtambuka linalohitaji utulivu wa hali ya juu. Hatua kwa hatua, tukiwa na serikali za vijiji vyote saba, tukaridhiana kwamba sasa tuweke alama ya mpaka mpya na tukaweka vigingi kuashiria wapi kijiji kinaishia na wapi serikali inaishia. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua katika kuelimishana, lakini pia katika kuhakikisha kuna hali ya usalama kwenye hivyo vijiji ambavyo vingi vinaongozwa na jamii ya Kikurya, tuliamua kushirikisha pia mifumo ya uongozi ya kijadi, Litongo na Saiga.
Nashukuru kwa hotuba yako ambayo naamini itatujenga na kutuimarisha. Ndugu makamu mwenyekiti, katika maswali ambayo yameelezwa hapa kwa maana ya kuhojiwa, yako maeneo machache sana ningependa kuongezea kwa sababu majibu yaliyotolewa kwa kiasi kikubwa yamegusa maeneo mengi. Kianza na eneo la afya pamoja na barabara ambalo baadhi ya waliouliza maswali wamegusa juu ya maboma hayo. Ndugu makamu mwenyekiti, mwaka wa jana mwezi wa 7 na wa 8 nilifanikiwa kutembelea kata 26 kati ya kata 30 na kupita vijiji vyote. Nilibainisha maboma katika sekta ya afya pamoja na elimu yaliyopo, na mpaka sasa napoongea nilichukua takwimu ile na kuiwasilisha kwa ofisi ya Rais TAMISEMI Idara ya afya pamoja na elimu, kwa mwaka huu wa fedha wa 24/25 maboma katika kata 14 ambazo zilikuwa na shida kwa upande wa maboma ya afya kwa maana ya vituo vya afya, zahanati, yote yametengewa fedha na yatajengwa. Kwa hili nishukuru sana serikali. Lakini pia katika kata hizo 26 nilizoweza kutembelea, kata 12 ambazo zilikuwa na maboma ya shule za msingi pamoja na sekondari ambazo kwa jitihada za wananchi tayari yamekwisha jengwa kufikia sehemu nzuri. Kila sehemu ambayo ina jengo la darasa moja itatengewa milioni 30 na maboma katika kata hizi 12 yameingizwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25. Nishukuru sana serikali kwa hili. Lakini pia ikiwepo pia halmashauri yetu ambayo sasa najua hukufika mahali pale, hatuna jengo zuri la utawala. Hivi karibuni amekuwepo hapo waziri mkuu, nilisema, lakini pia nimeliwasilisha mpaka sasa hivi ninapoongea tayari milioni 740 imetengwa kwa ajili ya kuanza kujenga jengo zuri la kisasa kwa ajili ya jengo la utawala la halmashauri yetu. Makamu mwenyekiti, ni kweli wananchi wa Serengeti tunaishi pembeni kabisa hifadhi ya Serengeti, na uchumi wa hapa Serengeti hauwezi kukua bila kuwepo driver kubwa, na tumedhani sisi tunaweza tukatepu uchumi wetu kwa kutumia hifadhi ya Serengeti, na mpaka sasa hivi jambo linaloonekana kwa nini huku hatuwezi kufaidika sana ni kwa sababu miundombinu inayoleta watalii haikujengwa huku mapema, ilienda upande mwingine. Kwa mfano, barabara zetu zilikuwa hazipitiki kwa muda mrefu, sasa ndio zinajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia uwanja wa ndege, hii ni hoja kubwa sana. Makamu mwenyekiti, jambo hili tumelizungumza kabla sijawa mbunge na nikiwa mbunge. Sasa hili lililowasilishwa na wenzetu ni kuzidi kukuomba pia na wewe katika sehemu yako kama makamu mwenyekiti wa chama chetu, jambo hili najua ni mjumbe wa kamati kuu, mnapopitia pitia kuona kwamba watu wa Serengeti wafanyeje ili uchumi wao ukue, jambo hili ni muhimu kubwa sana makamu mwenyekiti, pamoja na jitihada zingine zilizopo, ziko nyingi, sitaki kuzitaja kwa sababu mpaka sasa hivi bado hazijazaa matunda. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, lakini na wewe pia hili ukilisukuma litatusaidia zaidi.
Halmashauri kuu tuliyoketi mwaka jana na mwaka huu tumeendelea kusisitiza ufanyikaji wa vikao, na bahati nzuri mitasari yote inayotoka kwenye kata wanaandika kwenye matawi vikao vimefanyika, na kwenye vitongoji vikao vimefanyika, na kwa mabalozi vikao vimefanyika. Ushahidi wa kutosha ninao kupitia halmashauri kuu hizo, kupitia kata. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, niendelee kusisitiza, kipindi cha nyuma watu wangesema usafiri ilikuwa ni shida kuwafikia wananchi, lakini Rais na mwenyekiti wetu wa chama taifa ametoa vitendea kazi kila kata kuna pikipiki 4. Pikipiki zile zisiende kukaa, sasa tuende kufanya vikao. Niseme tu kwa madiwani wangu, tumeendelea kusema na kupitia halmashauri kuu tulioimaliza juzi, tuliwaambia madiwani kwenda kufanya mikutano ya hadhara, na mimi na uhakika mikutano ile inafanyika, kwa sababu maeneo mengine tumekaribishwa na mwenyekiti kwenda kusikiliza mikutano ile ya hadhara, tumehudhuria.
Wale waliowachagua waliwachagua kwa kuwaamini, waliwachagua kwa kuwa na matumaini nanyi. Si vizuri mkiongozi anachaguliwa halafu nafasi inageuka inakuwa yake. Lazima ujitolee na kujituma kila wakati. Kiongozi ukiteuliwa, aliyekuteua amekuamini na umekuwa sehemu ya nafasi ya kazi yake.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.